Umenielewa? Yaani Mungu ameshawatia hapa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo wewe unayenifuatia, hata nikitaka kukuua ninaweza kukuua tu dakika mbili nikakuchinjilia mbali. Kwa hata mngekuwa 50, mngekuwa 20, uwezo wa kuwamaliza kwa dakika moja ninao. Mmekaa mitaani kuvizia, mkaja kanisani, akaingia tena amekuwa amevaa shati la blue la mikono mifupi, ukaingia kanisani na ulikuwa nje mitaani umekaa umetegesha, ukaja kuhakikisha kanisani kama nipo kanisani, na mkatishia waumini wote pale. Waumini wote kanisa zima wakawa wamejawa na hofu. Lakini nikawaambia msiogope, hao Wamisri mnaoona huko nje wanazunguka na magari yao hamtawaona tena. Labda kwa sababu hamjui mambo ya kiroho nikwambie sasa kimwili, labda itakupa akili kidogo kwamba hivi mimi sawa, nina intelligence ndani yangu sawa, ndani ya mwili wangu sawa, ambayo wewe mhalifu ukinisogelea ninakutambua. Kwa hiyo ninapata taarifa zako zote, wewe ni nani, ni askari, umetoka wapi, ni mwanajeshi, ni polisi, wewe ni bodaboda, ni kijana mvuta bangi, ninapata taarifa zote. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa na kukaribisha Rais wa Tanzania Mpya. Ninaongea sasa hivi muda huu kukupa maelezo na kukuelekeza. Amen. We kama haupo katika utaratibu au haupo katika haya yanayoendelea, sawa, haujawahi kutekwa, haujapata shida yoyote, unaona kila kitu kiko sawa, basi watu wote wanaongelea mambo hayo utawaona ni wajinga, wanaongea vitu ambavyo havipo, sawa. Lakini wanaoongea wanaongea vitu ambavyo wanakutana navyo. Sawa sawa, ninavyokueleza mambo ya kiroho wewe huyaelewi kwa sababu huyajui, hayakuhusu kwa sababu hujaishi ndani yake. Ndio sawa sawa na haya ambayo yanaendelea. Sawa. Sheikh Sharifu Majini, sawa, ameuawa kwa kupigwa risasi siku ya maandamano akiwa nyumbani kwake. Hajaenda kuandamana, lakini alikuwa nyumbani kwake. Maana yake kuna mtu alikuwa anamtafuta muda mrefu. Kwa siku ya maandamano ndo kapata sababu ya kumfuata nyumbani kwake na kumuua. Sawa. Alafu vijana wanaodai haki wamepewa kesi za uhaini. Wale ambao walikuwa wanaenda kuua watu majumbani mwao wako na relax tu mpaka sasa hivi. Alafu nasema watafuta haki. Umeshafanya majaribio mengi ya kuniteka. Yaani wameshafanya majaribio mengi ya kuniteka na imeshindikana. Na kila ninapotembea ninaonana nao, sio kwamba siwaoni. Ndio maana nimekwambia hivi, mimi kama rais wa Tanzania Mpya nakwambia hivi, hakuna amani. Wewe kama unajua uko ndani ya Tanzania Mpya, unajijua kwenye huo mchakato, tafuta silaha yako ya kujitetea, tembea na silaha yako. Tafuta silaha yako, iwe ni panga, iwe ni kisu, tembea nacho. Ukiona hao vijana wao bodaboda wanaolipa 10,000 10,000 wamekuvamia, malizana nao. Sasa kikubwa ambacho leo nataka nikwambie kwa nini wanaponiona wanakimbia au waliponiona walikimbia. Sawa. Kushindwa kuniteka ni kwa sababu ya ile miungu yao imekushaangushwa. Maana yake mimi ndio nimepewa kazi ya kuvunja miungu yao yote, na wananifuatilia na kunitafuta kwa sababu ninaharibu mambo yao, miungu yao. Na ndio maana mpaka leo sasa toka uliyewahi kunisikia na kunifuatilia umeona kabisa kwamba miaka ya nyuma tofauti na miaka sasa. Ya nini, utawala wa nyuma tofauti na utawala wa sasa hivi. Sasa hivi yani unaona kabisa kabisa ni rubbish, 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 rubbish tupu.
Kile kinachoongelewa ni rubbish. Mtu mzima na akili zake timamu anaongea rubbish. Kwani ile miungu yao ya kuwafanya watu wasikie ujinga kwamba ni yani uongo ni ukweli au maneno ya kipumbavu kuwa ni maneno mazuri. Ile miungu inayofanya ile kazi imeshaisha, nimeshaimaliza. Ndio maana wanapambana. Sasa kama nimeweza kuangusha miungu yao katika ulimwengu wa roho, sawa, wanawezaje kupambana na mimi katika mwili? Wanawezaje kunishinda katika damu na nyama wakati mimi nimeweza kuangamiza miungu yao na ndo nimekalia nafasi ya kiti cha urais baada ya kuangamiza miungu yao? Kwa wanapambana ili kuniondoa, na ndio hiyo vita unayoona inaendelea sasa hivi, ndio iko katika mwili. Maanake nilishawashinda, maanake mimi ndio mkuu, mimi ndio kiongozi wenu, maanake mimi ndio rais, mimi ndio mtawala. Ndio maana njama zenu zote za kuniteka hazijafanikiwa, ijapo mnaniona, ijapo natembea, ijapo watu 1000 wataanguka bavuni mwako na 10,000 katika mkono wako wa kuume, hawatakukaribia. Ila utaona malipo ya wasio haki, utaona malipo yao ya wasio haki. Maana yake hutaniteka leo, hutaniua leo wala kesho, bali nitaona kimbunga cha moto kinachokuja kuwasomba nyinyi na jeshi lenu la watekaji. Na nimekwambia hao watekaji hao ni maaskari wanaovaa kiraia kuteka watu, sio watu wasiojulikana, kwa sababu ni maaskari wenzao, ni serikali yenyewe, ndio maana wanaitwa watu wasiojulikana ili kupoteza ushahidi. Sawa, twende nikwambie mambo ambayo yalikuwa yameendelea, ambayo yalikuwa yanaendelea. Sawa, wao wanavyonifuatilia wanafikiri siwajui au siwaoni, wakati mimi nawajua na ninawaona. Sawa, ila ndo nimesema sasa hivi ninaanza kuwapiga picha na kuwarekodi na kupiga selfie. Yaani wewe ukijifanya wewe ni intelligence unanisogelea eti kunifuatilia nini, mimi nitakuja mahali ulipo. Mkijifanya eti ndio mmejiorganize, mmejikusanya kikundi ili kuna kuteta namna gani mtafanya hilo jaribio lenu, mimi nitakuja hapa kwa mlipo na kwenye kikundi chenu na nitajipiga selfie na nyinyi mkiwa ndani ya hiyo selfie. Sasa kwa nini walivyojaribu kuja walishindwa? Amen. Ngoja nikueleze kwa nini walivyojaribu. Walikuja na gari lao na wakakimbia. Kwa nini walikimbia? Ngoja nikueleze. Kama kwa namna hii tu walikimbia, maana yake kwa upanga, ukisimama na upanga kama nilivyoagiza, hawatakufanya ujinga huo. Niko stendi ya Kahama, sawa, wakaja na lazima waende waongee na mkatisha tiketi ili wajue kwamba ninaenda wapi, sawa. Wakaja wakapiga na simu kujiorganize, kutafuta gari, kutafuta vijana, sio na nini, umeelewa? Mimi nawaangalia tu na nawafuatilia hatua kwa hatua, naendelea kuwapiga picha, nawapiga picha, nawapiga picha, nawapiga picha. Sasa stendi kama stendi nimewagundua na ninawajua wote na prosesi zenu zote mnazozifanya. Unafikiri njia ambayo ilinifanya niwagundue stendi ndio njia hiyo hiyo iliyowafanya mkimbie na gari lenu? Kwa maana mimi nafahamu kila ambacho yaani mtu anayenifuatilia nyuma yangu au anakuja nyuma yangu, mimi namfahamu kila kitu. Labda kwa sababu hamjui mambo ya kiroho nikwambie sasa kimwili, labda itakupa akili kidogo kwamba hivi mimi, sawa, nina intelligence ndani yangu, sawa, ndani ya mwili wangu, sawa, ambayo wewe mhalifu ukinisogelea ninakutambua. Kwa hiyo ninapata taarifa zako zote, wewe ni nani, ni askari, umetoka wapi, ni mwanajeshi, ni polisi, wewe ni bodaboda, ni kijana mvuta bangi, ninapata taarifa zote.
Nikwambia hivyo ndio akili yako kidogo itakuwa nyepesi kuelewa, maana mambo ya Mungu yaelewi. Sasa nikwambie kwa njia hiyo ndio utaelewa. Kwa hiyo hiki kimjamaa, kuna kimjamaa kilikuwa kinanifuatilia kutoka Bukoba, kimenifuatilia Dar, kimenifuatilia nani huko, kimenifuatilia. Yaani hiki ndo amekipa kingi, kiuaji kikuu. Kwamba mtu aliyeshindikana kiendo kinapewa kazi ya kumfuatilia, kumteka, kumuua. Lakini kimezunguka kote kwa kimeshindwa. Na mimi ninakitambua, nimeshakirekodi. Picha zake zipo. Sawa. Na mauti yako nimeshanawa mikono. Kifo chako nimeshanawa. Wote nimeshanawa. Maana yake nimeshamaliza kazi yangu, nimeshanawa. Mauti i juu yenu wakati wote na saa yoyote. Kwa sababu nimewaonya sana na mmeonywa sana. Mkiona tu video kwa sababu haina viewers wengi, mnajua hamna aliyetugundua, mnakajiongelea tu mwenyewe. Mnaendelea. Sasa basi, unavyonifuatilia na unavyofanya mawasiliano yako, unapiga simu, unatuma message. Mimi mawasiliano yako yote na message zako zote ninaziona kichwani kwangu. Ninaziona zote. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba wewe unapanga nini na unatafuta nini na unataka kufanya nini. Hata tukikaa karibu, wewe umekaa pale, mimi niko hapa, una chat, unaongea. Mimi najua unachokichati na najua unachokiongea. Kumbuka nishakujua. Kwa hiyo mawasiliano yako yote unayohangaika nayo mimi nayafahamu. Kuna wale ambao mlikuja kanisani, kataeni. Wakati nimeenda kanisani pale Kahama, kuna wale ambao mlikuja kanisani, kataeni. Mmejitegesha kwenye vichochoro, mkafuatilia. Kuna mmoja akaingia kanisani. Nataka msikie na msikilizishane hii sauti, mjue kama kila hatua mnaifanya mimi naijua. Mmekaa mitaani kuvizia, mkaja kanisani, akaingia tena, amekuwa amevaa shati la blue la mikono mifupi, ukaingia kanisani na ulikuwa nje mitaani umekaa umetegesha, ukaja kuhakikisha kanisani kama nipo kanisani, nimekuona na nikakutambua, na mkatishia waumini wote pale. Waumini wote kanisa zima wakawa wamejawa na hofu, lakini nikawaambia msiogope, hao Wamisri mnaoona huko nje wanazunguka na magari yao hamtawaona tena. Roho wa Mungu akashuka. Sawa. Mbona angalia kufanya mawasiliano huku na huku na huku. Mimi najua. Na Mungu akawa ananiambia mawasiliano anayofanya itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, nimefanya, nimekaa kanisani kwenye ibada mpaka ibada inaisha. Mlikuwa wapi? Mpaka ibada imeisha mlikuwa wapi? Kushindwa majaribio yenu yote ya utekaji, maana yake utawala wenu umekufa. Utawala wenu umeshaanguka. Sasa ni utawala wa mjumbe wa agano Nabii Musa ndiyo mtawala. Na ndio maana hamwezi. Kama vile watu hawawezi kushindana na nyinyi kwa sababu mnawateka na kuwaua kwa sababu ya utawala wenu, na ndivyo ndivyo hivyo Nabii Musa hamtamuweza kwa sababu ya utawala wake. Idanganyeni. Kilichotokea, sawa, nikwambie sasa. Wakati ujamaa anakuja ananifuatilia, kanifuatilia hatua zote, kila ninakopita, kila ninakopita. Nimeenda zangu kutulia gulioni kupumzika, gulioni kupumzika. Kuna mtu alimweka pale. Bwana, ukimwona yule jamaa tupigie simu. Akawa anapigia simu, mimi namwangalia tu. Kwa mawasiliano yake yote nikawa mimi nayasikia. Nikaondoka pale, nikaenda kukaa kwenye mtaa wa pili au wa tatu. Akaja huyo ambaye alikuwa anampigia simu, hicho kimjamani ninachokwambia. Kikawaita bodaboda wawili. Na ili kuonyesha kwamba nimewajua, nikaanza kuwarekodi. Wakaondoka. Akaenda kujificha, akawapigia simu wenye gari waje na gari. Na mimi nimekaa barabarani. Wenye gari wanakuja, mimi nawarekodi na simu. Kwa kufika barabarani, niko barabarani lakini hawajui barabarani sehemu gani, yani nimekaa sehemu gani. Kwa yule kile kimjamaa kikawa kinawasiliana nao, kinawaelekeza kwa sababu yaliposimama yeye na niliposimama mimi tunatazamana. Yani yeye kama kasimama kule gulioni sokoni kule, alafu mimi nimesimama huko barabarani. Kwa hiyo yeye ananiona. Kwa wale wa barabarani wanaokuja na gari ndio wanataka sasa wajue ni sehemu ipi, yani kwa sababu kwenye gari hawaelewi vizuri au huwezi kumuona mtu vizuri kwa haraka haraka. Kwa hiyo yeye akawa anafahamu mawasiliano, anawaelekeza. Wakati mimi nishajua kila mipango yake yote na mipango yote mimi nimeshaifahamu. Kwa mimi nilikuwa na rekodi hiyo gari toka inakuja. Nikawa na rekodi mpaka imefika pale. Mimi nimesimama tu pembeni na warekodi, wanaulizana, jamaa mwenyewe yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, amekaa wapi, amekaa wapi, wanaongea kwenye simu. Nikamrekodi tena yule yule aliyowapigia simu. Kule kule alikokaa nikamrekodi, nikamzoom, nikarudi kwenye gari. Nikaendelea kuwarekodi. Aliyejificha kule ndiye akawaambia kwamba kimbieni, kumeharibika, huyo jamaa anawarekodi. Na hiyo sio mara ya kwanza. Kuna mara nyingine, kuna mtaa nilikaa, mkaja na gari lenu jeupe, mkawa mnanicheki, mnanisoma, mnaniangalia, nikawa na warekodi vile vile. Nilipotaka kuwafuata mkakimbia na gari yenu. Yaani mimi siwaogopi, yaani nyinyi mshaiko kwenye mkono wangu hapa. Lolote ninalotaka kulifanya ninaweza nikalifanya. Mambo mengine kwa nafasi ambayo nimepewa ninaamua kuyaacha. Umenielewa? Yaani Mungu ameshawatia hapa kwenye mkono wangu. Kwa hiyo wewe unayenifuatia, hata nikitaka kukuua ninaweza kukuua tu dakika mbili nikakuchinjilia mbali. Wewe unanifuatia unajifanya ni Interpol intelligence, naweza nikakuua dakika mbili. Nyie mkiniona mimi kama mmeona mzoga. Haya, tuashumu sasa. Ninaamua kwenda polini au kwenda vichochoroni. Si mnanifuata nyinyi? Hamjafa tu bado. Nasema hivi, hamjafa bado? Mko watano, si mko wanne, si mko sita, mko saba. Mimi napita uchochoroni. Naingia uchochoroni, najua mtanifuata tu. Si mnataka kuniteka? Alafu mnatekwa nyinyi na mnauawa nyinyi. Uchochoroni nani ataona? Uchochoroni nani atajua? Ninawafyeka tuna mapanga wote kwa sababu hamna nguvu za kushindana na mimi. Unaelewa maana ya Mungu akisema adui zako nimeweka mkononi mwako? Maana yake malaika ndio anapigana. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri unapigana na mimi au ukaona kama vile mimi ndio ninapigana na wewe, kumbe ni malaika wa Mungu ndio anapigana na wewe. Kwa hiyo hata mngekuwa 50, mngekuwa 20. Uwezo wa kuwamaliza kwa dakika moja ninao na upo. Kwani mmetumia mamlaka yenu kiasi gani? Mmetumia nguvu gani kiasi gani kuniteka na mkashindwa? Maana yake sasa mimi nikigeuza kibao kwenu hamtapona. Hamtapona. Ndio maana niliwaambia mabosi zenu wanakaribia kuondoka. Geukeni na mfuate mjumbe wa agano. Mkae upande wa Musa au mkae upande wa huyo kiongozi wenu, ili atakapoanguka muanguke naye, atakapokufa mfe naye. Sawa, nimewaambia hivyo. Nimeshawaambia hivyo na niliwaambia. Lakini najifanya vibuya mtaki kusikia. Yale wakuta mwezi wa 10 mnaona mnachukulia tu hizi hizi kawaida. Sasa ngoja anayokuja sasa. Ndipo mtashika adabu. Na mtajua Nabii Musa akiongea ameongea. Na yeye ndiyo kiongozi aliyepewa na Mungu, aliyechaguliwa na Mungu. Atakaloongea ndio litakalokuwa, na hamwezi kushindana naye kwa njia yote wala kwa nguvu zozote mlizonazo. Kwa sababu yeye ndio mshindi na yeye ndio mtawala. Ila nyinyi ndio waasi na wahaini, mnahangaika kushindana na mtawala. Kama vile watu wakishindana na nyinyi hawawezi. Na ndivyo hivyo na nyinyi mnavyoshindana na mimi hamtaweza, maana mnashindana na tawala ya Mungu. Na nyinyi mlishaanguka. Kwa subirini kupigwa kwenu na kuondolewa kwenu. Maana yake nyinyi mkiendelea kuwepo, mimi sitafanya kazi yangu wala sitafanya kazi ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo lazima kuhakikisha nyinyi ambao ni waasi mnaohangaika kuteka watu, lazima muhakikishe mmeuawa wote, mmeondoka. Ndio serikali mpya ya Tanzania mpya itakapoonekana, itakapoingia. Kwa Sababu nyinyi ni mashetani mnaoshindana kuzuia nuru ya Kristo juu ya nchi, kuzuia nuru ya Mungu juu ya nchi. Kwa ni hayo, wewe unanisikia, nishakueleza. Chukua silaha yako na ujitetee. Sawa. Mimi na warekodi, walinikuta na warekodi kabisa wanavyokuja mpaka wanapofika hapo, mpaka wanavyosimama, wanavyoongea na simu. Hata hiyo namba ya pikipiki umeona nimekuwekea namba ya pikipiki. Ninazo picha ambayo nimepiga naye selfie, huyo mwenye pikipiki. Sababu toka anakuja ninamwangalia, toka anakuja ninamjua kama ni yeye. Maana aliyekuwepo kapiga simu. Bwana, yani ukishawashtukia wanapiga, bwana amenishtukia, njoo wewe, njoo wewe, wanakuja mtu mwingine, anakuja mtu mwingine. Na stendi wakajifanya ni wakatisha tiketi, wakajifanya ni madalali wakatisha tiketi ili kuzuga. Nyie kama hamtaki kukubali kwamba kuna Mungu au hamtaki kukubali kwamba Nabii Musa ndiyo mshindi, ndiyo rais wa Tanzania mpya, nyie mtakufa vibaya hao viongozi wenu. Kumbuka walioshindana na Musa aliwaambia wanaopingana na mimi wakae kushoto, wanaosikiliza wakae kulia. Waliokuwa wanapingana na Musa nini kiliwakuta? Musa hakuinua panga, alisema tu wanaonipinga wakae kushoto, wanaonisikiliza wakae kulia. Basi Mungu akaifungua ardhi ikawameza. Farao alikuwa anafukuzana na wana wa Israeli. Musa hakuchukua panga wala shoka kupigana na Farao. Mungu alimwambia fungua maji na upite, fungua bahari na upite, funga hayo maji. Musa alifungua bahari, alitenganisha bahari, akapita. Na Farao alitaka kufuata njia ile, akaondoka. Mbele ya safari Musa huyo tena walio ndani mwake wenyewe, yani walio upande wake mwenyewe wakawa wanampinga. Akasema kaeni huku na wengine wakae huku. Ardhi ikafanya nini? Ikawameza. Kwa hiyo jichunge, ardhi zitakumeza, upanga utakumeza.